Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Mti huu unauona mbele yako, huu unaitwa ukindu. Nilishawahi kueleza mara nyingi kindu, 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 lakini watu walikuwa hawakunielewa kwa sababu tulikuwa hatujapata picha halisi ya mti wa ukindu. Huu ndio mti wa ukindu. Sasa ukisikia mtu jini anapandisha kichwani lakini aongei, anaishia kulia, yani jini bubu, basi tunamfungulia kwa mti wa ukindu. Kufungua vifungo mbalimbali, ukiambiwa chukua ukindu, basi huu ndio ukindu. Ukindu upo kama unavyoona mtende, lakini mti huu wa ukindu kindu zake zinaota kama hivi unavyoona, yani za kupishana pishana hivi na hivi hivi na hivi mpaka mwisho. Kwa ndo huu hapa ndo mkindu. Lakini ukiambiwa chukua ukindu bubu, ukindu bubu ni huu hapa ambao usiochanuka, ndio huu hapa ambao haujachanuka bado, huu ndio ukindu bubu. Ina maana huo ndio haswa unaotumika kwa kufungulia vifungo vya aina yeyote ile. Kwa hiyo wewe binadamu una shida, una matatizo mbalimbali, basi unahitajika uchukue huu ukindu bubu, na mimi wacha nichukue. Huku tunaendelea na somo, basi kumfungulia mtu vifungo. Ina maana utafanya kama vile nilivyofundisha katika masomo ya awali jinsi ya kumfungua mtu vifungo. Huu ndio ukindu na huu ndio wenye maajabu ya kufungua vifungo 7, vifungo 12 vya kichawi. Kwa hiyo nilishafundisha katika YouTube yangu namba 1, na imani utarudi kule ili uweze kujitatulia wewe mwenyewe. Sina mengi sana ya ziada, nilihitaji nikuonyeshe jinsi ya maajabu ya ukindu. Ndio huu ukindu, huu ukindu bubu, huu ukindu uliochanua. Kwa hiyo kwa mtu mwenye majini asiyoongea, basi atafungua kwa ukindu bubu. Inshallah heri. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo uliza ilipokuwa Baa Gaddafi zamani. Ukifika hapo njoo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Wabillahi taufik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.